Ukisikia sasa mahaba ni huwe, ndiyo hii. Kijana huyo ambaye anaonekana ameshika mkokoteni maeneo ya Dar es Salaam, Tanzania. Sio kwamba anasukuma mzigo, la hasha, hasukumi mzigo, bali anamsukuma mke wake kipenzi ambaye amekuwa akiishi naye katika hali hiyo ya kubebwa kwenye mkokoteni takribani miaka 5. Na yeye anasema kimsingi haoni shida kumbeba mkewe kwenye mkokoteni. Unafahamu ni kwa nini anambeba kwenye mkokoteni? Basi kubwa zaidi ni hili: mapenzi, upendo wa dhati. Anasema mkewe amekuwa akienda katika vilabu mbalimbali kula raha. Yaani nikisema raha anamaanisha starehe. Kuna watu wana starehe mbalimbali. Kama ni starehe yangu, pengine naweza kusoma Biblia au kucheki movie na pengine kusikiliza nyimbo za dini. Lakini mwanamke huyu yeye starehe yake ni kunywa pombe. Hivyo mkewe huyu mwanaume akaamua kutengeneza mkokoteni ambako mke kabla hajaondoka huwa anakuwa anamwambia anaenda katika klabu gani, na huko ndiko mwisho wa siku anamfuata na mkokoteni. Na hata nilipomhoji anasema anajisikia furaha sana, maana anasema kwamba anampenda mke wake kuliko kitu chochote, na ameweza kuzaa watoto wawili. Hivyo anasema siwezi kumwacha, pindi anapolewa ninamfuata na mkokoteni, nimembeba hivi takribani miaka 5.